TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu yangu Muislam popote pale unaponitazama hivi sasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria katika ibada na hataki zikiukwe sheria hizo. Na miongoni mwa sheria ni kuswali swala tano za faradhi. Na ili swala tano zikubalike kuwa hizi ni swala, zina masharti yake. Na katika masharti la kwanza ni mtu kuwa tahara, awe msafi. Na katika kuwa tahara, usafi, nkutia udhu ili uingie katika ibada ya sala. Na katika fadhila kubwa alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye huu udhu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka tutie udhu kwa ajili ya kwenda kuswali, lakini tuwe na adhkar tunazisema kabla ya kutia udhu, kadhalika baada ya kutia udhu, ili iwe tunafanya jambo moja lenye natija zaidi ya moja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda, Allah haikubali swala ya mmoja wenu pindi atakapopatwa na hadathi, yani atakapokuwa hana udhu, mpaka atawadhe, atie udhu ndio aingie katika ibada ya sala. Sala haikubaliki bila udhu. Sasa huu udhu una taratibu zake, una kanuni zake, una maelekezo yake. Mwenyezi Mungu ndo aliofundisha udhu kwanza, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuonyesha kivitendo. Ukisoma katika Suratul Maida sura ya 5 aya nambari 6, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, enyi mlioamini pindi mtakaposimama kwa ajili ya kusali, basi kwanza faghsilu wujuhakum, kosheni ni nyuso zenu, wa aidiyakum ila almarafiqi, na mikono yenu mpaka kwenye vifundo, wamsahu biruusikum, na mpanguse vichwa, wa arjulakum, na mkoshe miguu yenu, ila alka'baini, mpaka kufika kwenye vifundo vya miguu. Sasa huu udhu unauona unafundishwa kwenye Qur'ani huu, na udhu huo huo Mtume sallallahu alayhi wasallam akafanya kivitendo, una taratibu zake. Usiengeze wala usipunguze wala usiharibu, ili swala yako isije ikachafuka. Basi katika mafundisho, ili uonekane wewe umeufanya udhu wako katika level inayopendeza, kabla ya kutia udhu, hebu anza kusema bismillah. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoeleza kuwa jambo lolote lile ambalo Muislamu hatuanzia na bismillah ndani yake, maanake jambo hilo ni munqati. Katika riwaya, baadhi ya riwaya ambazo njia zake zina udhaifu, lakini ni jambo ambalo talaqatha al-umma bilqabul, umma mzima umekubaliana kwamba jambo lolote mtu ambaye atataka kulifanya lazima atabarruk kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kama qila linnabii sallallahu alayhi wasallam, iqra bismi rabbik alladhi khalaq. Jibril alipomjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia soma, akasema Mtume mimi sijui kusoma. Akambana mara ya pili soma, akasema Mtume mimi sijui kusoma. Mara ya tatu alimwambiaje? Iqra bismi rabbik, soma kwa jina la Mola wako. Kwa hivyo kama aliambiwa Mtume asome kwa jina la Mola wake, na wewe ukiwa unakula kula kwa jina la Mola wako, ukiwa unatia udhu tia udhu kwa jina la Mola wako, ukiwa unafanya chochote bismi rabbika, kwa jina la Mola wako. Na Qur'an yatuonyesha hivyo. Ukianza kusoma sura bismillahir rahmanir rahim, kwanza kwa jina la Allah. Idhan ukianza kutia udhu sema bismillah, na hii ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokewa katika riwaya aliyotoa al-Imam Abu Daud na Ibn Majah na al-Imam Ahmad. Kadhalika ukisoma katika Irwaul Ghalil ya al-Imam al-Albani utakuta amesahihisha riwaya hiyo. Lakini ambacho nataka tukipatie faida hapa, hakuna dhikri yoyote kati na kati ya kutia udhu. Kuna baadhi ya watu wakiwa wanakosha mikono wanasema maneno, wakiwa wanasukutua anasema Allahumma asqini sijui min alma'i rahiqi makhtum. Akiwa anapandisha maji puani unamsikia anasema Allahumma la tahrimni raihata aljanna, Akiwa anakosha uso, Allahumma bayyidh wajhi binuri wajhika yawma tabyadhu wujuh. Akiwa anakosha mkono wa kulia, Allahumma atini kitabi biyamini. Akiwa anakosha mkono sijui, yani kila kiungo yeye ana dhikri yake anayoifanya katika kiungo hicho. Hakuna sunna hiyo. Usiuharibu udhu wako. Yani kama ingelikuwa ni kheri, wallahi Mtume angetufundisha ama sahaba angetunukulia, lakini hakuna. Hii faida ishike vizuri sana. Bali ukimaliza kutia udhu, ni sunna wakati unatia udhu uwe kimya kimya, usizungumze, usitie mastori, ni vizuri. Ukimaliza kutia udhu sasa, ushamaliza, ushakosha miguu yako pale, sasa ndio unasema maneno haya: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Maneno hayo ni maarufu, kila mtu anayajua. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kisha unasema Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Ewe Mwenyezi Mungu nijalie mimi ni katika wale wenye kutubia na kupokelewa toba zao. Waj'alni minal mutatahhirin, na unijalie kuwa ni miongoni mwa wale ambao ni wenye kujitoharisha na zikakubalika tohara zao. Hii ni dua unasema baada ya kumaliza kutia udhu. Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Kisha ukitaka kuongeza ni nzuri uongeze subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ni maneno machache sana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Kadhalika vile vile ziko siyagh mbalimbali ambazo zimekuja, lakini haya ni maarufu na ni maneno mafupi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, umetakasika ewe Mola wangu, nao sifa zote zilizokamilika ni zako wewe. Ashhadu an la ilaha illa anta, mimi ninashuhudia kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Astaghfiruka wa atubu ilaika, na kuomba msamaha kwa madhambi yangu na ninatubia kwako. Haya ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jambo zima hili la kutia udhu. Ukianza sema bismillah, ukimaliza lete dhikri hizi tulizozitaja kati na kati. Hakuna dhikri yoyote ambayo imefundishwa na imepokelewa kwa mapokezi sahihi. Wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.